Nkumbi ni mlumbi wa popote ulipo Joran, karibu sana.
Habarini za asubuhi. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah, Mheshimiwa sana Waziri wa Utamaduni, Vijana na Mambo ya Michezo, Mheshimiwa sana Tabia Maulid Mwita, na wakazi wa visiwani Zanzibar na wataalamu wa afya kwa ujumla wenu, ninayo furaha kubwa asubuhi ya leo kusimama mbele yenu, na nimekuja kuwakilisha taasisi inaitwa Africa Youth Leadership Forum. Na asubuhi ya leo nimeona na kushuhudia kwa macho yangu kwamba mlianza kwa kutembea katika maandamano yale. Na maandamano ama matembezi ni sehemu zaidi ya kiroho na kifalsafa kuliko ya kimwili. Watu wa zamani wale mitume na manabii walikuwa wanaandamana. Hata ukisoma habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alitoka akitembea toka Maka anakwenda Madina, walikuwa na jambo lao walikuwa wanalitaka. Na hata ukirudi nyuma tunaona mtume anaitwa Musa alikuwa anatoka pahala na watu wake wafaa kuondoka kwa Firauni, wanakwenda katika nchi ya ahadi, nchi ya asali na maziwa. Kwa hiyo kuandamana ilikuwa ni ishara ya kutoka katika unyonge na kuingia katika nguvu, kutoka katika udhaifu kuingia katika uzima, katika afya. Na asubuhi ya leo tulianza kwa kuandamana ama kwa matembezi. Na pia kwa sababu tuko hapa katika mambo ya afya, kuna msemo wa Kilatino unasema mens sana in corpore sano, maana kwamba a health mind in a health body. Mwili, yani afya yenye akili, afya ya akili katika afya ya mwili, mambo yale yanaenda kwa pamoja. Na bwana mmoja anaitwa Fidel Castro alikuwa ni mwana mapinduzi, lakini alithamini sana wataalamu wa mambo ya afya, hasa madaktari. Fidel Castro alikuwa anasema wakati nchi mbalimbali za kimataifa zinapeleka wanajeshi kwenda kupiga na kuharibu, anasema sisi Cuba tutatuma madaktari, tutatuma wataalamu wa afya wende wakaiponye dunia. Anasema katika utajiri wa mali asili, nchi zinahesabu madini, nchi zinahesabu mafuta, lakini anasema sisi Cuba tunahesabu utajiri wetu katika madaktari na wataalamu wa afya tuliowazalisha. Anasema kwa saizi ya kijiografia sisi Cuba ni kajinchi kadogo, lakini tukizungumza juu ya wataalamu wa afya, tukizungumza juu ya wasomi, anasema Cuba ni nchi kubwa sana. Na hivyo hivyo katika kisiwa chetu cha Zanzibar, ikiwa kama tutafundisha madaktari, ikiwa kama tutafundisha wataalamu wa afya, tunafanyika kuwa taifa kubwa sana. Fidel Castro anaendelea akisema kwamba tunayo nchi ambayo hatuna mabilionea wala mamilionea, lakini tuna nchi ambayo watoto hawafariki kwa kukosa huduma za afya na maskini hawafariki kutokana na kukosa huduma za afya. Fidel Castro anazungumza maneno yale. So asubuhi ya leo tumekuja katika uwanja huu na tumeandamana asubuhi ya leo. Tulikuwa tunafikiria nini? Nadhani tulikuwa tunafikiria afya zaidi.
Tunafikiria kuleta mapinduzi ya kielimu zaidi na kuwaelimisha watoto wetu. Nimeona watoto wanafanya kung fu hapa, wanasema ule msemo mens sana in corpore sano, a health mind in a health body. Wale vijana wanaonesha wana mapinduzi watakaokuja katika mambo ya elimu, katika mambo ya afya. Ndio dhumuni hasa kwa nini tuliandamana na tupo mahala hapa. Na nilikuwa nizungumze kidogo kuhusiana na mambo ya uongozi hasa kwa vijana wetu na wataalamu ambao wako vyuo vikuu sasa. Maandamano yasiishie hapa, yawe ni maandamano ya kutafuta elimu. Mtume Muhammad mwenyewe alitembea mwendo mrefu ende kwenye pango akutane na Mola wake amwambie ikra, yani kwamba soma. Na kuna hadithi moja nitaizungumza, ingawa si hadithi ambayo ni maarufu, lakini wanapata kusema wataalamu wanazuoni, kuna pahala Mtume Muhammad, peace be upon him, alipata kusema kwamba katika kutafuta maarifa, in searching for knowledge, you have to go even to China. Kama mnatafuta maarifa, haidhuru mwapasa mwende huko mbali, hata ikiwa mwaenda China. Na China ilikuwa ni sehemu ya mbali kabisa. Kwa hiyo tutafute elimu, tutafute maarifa. Na kuna kijana mmoja alikuwa amepata habari kuna mfalme na kuna mtu mwenye maarifa sana. Akatamani kwenda kumuona huyo mtu mwenye maarifa sana. Akaambiwa anapatikana katika vilima fulani fulani. Hasa asubuhi na mapema yule kijana alikuwa anaamka. Na alipokuwa anaanza zile safari zake kwenda kwa huyo mtu mwenye hekima sana, akaugonga mlango. Alipomfikia yule mtu mwenye hekima akaufungua ule mlango, akamwambia, he, kulikoni, mbona asubuhi yote namna hii? Yule kijana akasema, nimeelezwa kwamba wewe una siri za maisha na wewe una hekima, na mimi ningependa kupata kujua hizo hekima na maarifa. Yule mzee akaufungua mlango akamwambia, ingia ndani nikueleze njia za maisha. Basi wangekaa kule masaa ya kutosha, na baadaye yule kijana angeondoka. Atarudi tena siku ya pili mtawalia, siku ya tatu mtawalia. Ana maswali chungu mzima kwa yule mzee mwenye fikra, mzee mwenye hekima. Sasa aliendelea vile kwa miaka na mikaka mpaka akafanyika kuwa mtu mzima. Siku moja anamwendea yule mzee, anaufungua mlango, yule mzee anamchekea kwa tabasamu taanusi. Anamwambia, mwanangu, sina tena ya kukufundisha. Yale ambayo ulikuwa unatakiwa kuyajua tayari nimekwisha kuelezea. Ndio anasema enda sasa ukafundishe wengine. Kwa maneno mengine alikuwa anamwambia, you are already a master now. Go and teach others. Go and empower others. Go and influence others. You have already become the master. You know the ways of life. Unajua sasa njia za uzima, unajua njia za uhai. Kwa hiyo kwa wataalamu wa afya ambao mko mahala hapa, ninyi ndio mnaotegemewa, muwe watu ambao mtaleta si tu uponyaji wa mwili, lakini uponyaji wa fikra. Mtakuwa wana mapinduzi, mtaukataa ujinga na mtapenda kutafuta maarifa. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana. Mola wabariki watu wa Zanzibar na watu wa Tanzania kwa ujumla wake. Mungu awabariki sana. Mens sano, mens air corpore sano, health mind in a health body. God bless you, the people of Zanzibar. Asanteni sana.
Asante sana DJ. Mheshimiwa huyo ni Joramu Nkumbi, ni mlumbi wa lugha ya Kiswahili kama ambavyo mwenyewe umemsikia pia. Bonanza oye!